Hey guys, leo kwenye hii video naamini utafurahia sana kwa sababu pengine hujui hichi kitu ambacho naenda kukufundisha leo. Lakini tusicheleweshe sana. Leo nitakufundisha namna ya kuexport picha hata zikiwa 200 au picha 500, una export zote kwa mara moja. Sasa ninapomaanisha kwa mara moja sio kwamba una save tu zote na kuwa zisha save, maanake unaruhusu mara moja yenyewe inakuwa inajisave, yani uhangaiki wewe kusave. Yani kawaida ninaweza kuzungumza hivyo kwa mara moja, una save, una export, zenyewe zina export taratibu. Kama kompyuta yako iko speed basi zitaenda speed. Hizi ni picha ambazo mimi nilipiga DCB Bank, nilikuwa na mkurugenzi wa benki hiyo. Sasa hizi nipo nataka tu niwaelekeze namna ya kusave. Na hizi ni picha nyingi sana, nadhani picha kama 100 na kitu au 60 na kitu hivi. Sasa nataka nizi save, yani nizi export. Ina maana sasa tuna assume sasa tushamaliza kazi, tuna save. So unachohitaji kufanya, twende kwa pamoja. Unachohitaji kufanya, njoo kwenye file. Ukishafika kwenye file umeclick, unakuja hapa, unaona? Alafu unakuja hapa. Okay? Na click. Kisha click, unasubiri kidogo, itakuja huu mfumo. Ukishafika hivyo, unaweza kuangalia setting nilizo set hapa. Unaona setting nilizo set hapo, unaacha kama ilivyo, una set hivyo hivyo, kwa sababu muda mwingine inaweza kuwa hapa lakini ukahamisha kuweka hapa. Inaweza kuwa hapa, unaona, unahamishia unaweka hapa. Lakini hapa unaweza click, unaangalia picha zako zinaenda wapi. Na click ili uangalie picha zako zinaenda wapi. Sasa picha zako zinaenda kwenye desktop, sawa. Unataka iende kwenye faili gani? Labda DCB. Kwa hiyo una click hapa DCB, alafu una click okay. Hapo utaiona imeandikwa DCB, maana yake picha zako zinaenda. Ukishamaliza una click hapo juu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia settings zangu kwenye quality, unaweka hapa 8, wewe sasa utakavyoamua, ukiweka 10, 12, lakini tambua kwamba ukiweka 10, 12 maanake picha zako zitakuwa na MB nyingi sana. Ukitaka iwe na KB basi unaweza kuweka 8, ukaweka 7, ukaweka 5, lakini mimi nakushauri weka 7, weka 8 ili ziendelee kuwa na quality ule ule, kwa sababu unapopunguza, unapoandika namba ndogo na quality unakuwa mdogo, unapoandika namba kubwa na quality yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo unaweza kuandika namba kubwa zaidi ukafikiri kwamba zitakuwa quality zaidi, wakati wewe kamera yako umepigia labda Mark 2, Mark 2 5D, itakuwa hivyo hivyo, au Mark 2 sijui kamera gani utakayoona umepigia picha. Lakini hizi mi picha nimepigia Mark 4 Canon. Sasa tuna export. Tuna export vipi? Ukishaona setting kama hizi, kama hujui kuseti, angalia hapa vizuri, utakuwa una set. Ukishamaliza una click tu hapa mara moja, tap. Ukisha click hapa, sasa Adobe itafanya kazi ya kusave picha moja moja, maana yake itakuwa ina export. Itakuwa ina export moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine mpaka imalize. Kwa hiyo itakuwa inaenda hivi. Unaona? Itakuwa ina move hivi. Kwa hiyo kama kompyuta yako iko faster, basi na yenyewe itakuwa faster. Kama kompyuta yako ni nzito, basi itatumia muda kidogo export. Cha kufanya tuache imalize, na ikishamaliza tutakuja kuwaonyesha picha ambazo zinaenda wapi. Au tunaweza hapa tukaangalia. Okay. Sasa picha zetu ni hizi hapa zinakuja huku. Nataka nizifungue. Picha zetu ni hizi hapa. Kwa hiyo picha zetu zinapotoka kule Photoshop zinakuja kuseviwa huku. Sijui tumeelewana hapo. Unaona inakuwa inakuja moja moja. Kwa hiyo picha zako zote utakuja kuziona huku. Kwa hiyo hii ni njia rahisi sana, kama una picha nyingi Kuna watu wengine bado hawajui mpaka leo, wanahangaika kusave picha moja moja, labda wamepiga picha kwenye harusi alafu sasa wameshaziedit, alafu wanataka kusave, wanataka wa export, hawawezi. Lakini hii ni njia ambayo nimeona sio mbaya nikiwafahamisha fans wangu, mkaifahamu vizuri hii njia ya kuexport picha kwa mara moja. Na nitawaandalia tutorial pia ambayo nitawafundisha namna ya kama picha yako umepiga sehemu moja basi au sehemu tofauti tofauti, unatengeneza picha moja color vizuri kabisa, alafu hata kama picha 200 una paste colors kwenye picha zote 200, alafu baadaye wewe unachofanya unapita kukagua picha baada ya picha ili kuangalia kama color imekaa au iko tofauti, una fix fix kidogo inakuwa umemaliza. Lakini mimi nadhani hapa nilipoelekeza panatosha, sio lazima labda picha zi export zote, kwa sababu nishaonyesha picha zinakuja huku zikishamaliza hivyo. Na mimi nimejifunza kitu, kwa hiyo acha leo niishie hapo. Kama una swali lolote utauliza, ili niweze kukuelekeza. Asanteni sana guys, bye bye.